A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo tunaendelea na mada yetu talaka katika Uislamu, na leo ni sehemu ya 10, ambayo sehemu ya 9 tulimalizia maneno ambayo ameyapokea Ibn Majah na Imamu al-Hakim pamoja na Imamu Baihaqi, ambayo maneno haya aliyasimulia Sa'id ibn Jubair kutoka kwa Ibn Abbas na Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam talaqa Hafsa thumma rajaha, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwacha Hafsa kisha akamrejea. Tukiwa tunazungumza ya kwamba talaka katika Uislamu ni jambo ambalo ni la halali. Pia athar ambayo ameipokea Imamu Baihaqi kuja kutilia nguvu katika masala ya kwamba talaka katika Uislamu asli yake ni jambo la halali ni athar aliyoisimulia Jaafar kutoka kwa baba yake kutoka kwa Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib alisema, ya ahla al-Iraq wa ya ahla al-Kufa, enyi watu wa Iraki, au ya ahla al-Kufa, au enyi watu wa Kufa, la tuzawiju Hasanan, musimuozeshe Hasan, fa innahu rajulun mitlaq, hakika yeye Hasani ni mtu ambaye anaacha ovyo ovyo. Kwa maana Ali ibn Abi Talib anawatahadharisha watu wa Kufa au watu wa Iraq wasimuozeshe mwanawe Hasan, kwa sababu Hasan tabia yake ni kuoa na kuacha. Lakini pia hadithi ambayo ameipokea Imamu Ibn Abi Shaiba pia vile vile nayo ni maneno ya Ali, anasema Ali, ma zala al-Hasan yatazawaj wa yutalliq, hajaacha kuwa Hasan anaoa na anaacha, hata hasibtu an yakuna adawa fil qabail, mpaka nikadhania kwamba utakuja kuwepo uadui katika makabila. Kwa hiyo hizi athari mbili tulizozisoma kuna dalili ya wazi ya kwamba hukumu ya talaka katika asli ni jambo la halali, kwa sababu tunamuona Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma kana mukthira nikah, alikuwa ni mwingi wa kuoa, tena mitlaqa, alikuwa ni mwingi wa kuacha, mpaka Ali ibn Abi Talib akasema kuambia watu wa Iraq yale aliyoyasema, na likafika jambo hili mpaka Imamu Dhahabi akaja akasema kana minkahan mitlaqa, alikuwa Hasan ni mtu ambaye anapenda kuacha, anapenda kuoa. Tazawaja nahwa min 70 mraa, alioa kiasi ya wanawake 70. Wa qallama kana yufariquhu arba'u dhirar, na ni mara chache alikuwa hakai na wake wanne. Maana yake mara nyingi Hasan alikuwa ana wake wanne, lakini alikuwa ni mwingi wa kuoa na alikuwa ni mwingi wa kuacha. Lau kama ingekuwa talaka ni haramu, lama fa'alahu rajulun mithlu, asingefanya mtu mfano wa Hasan. Kwa maana lau tungeweka talaka katika upande wa haram, Hasan asingeweza kufanya matendo kama haya, kwa sababu Hasan tunakiri kwamba yeye ni taqiyu, ni mcha Mungu, wari'u, mnyenyekevu, hafidun wa habibu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kipenzi na ni mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadlan, ukizingatia kwamba yeye Hasan ala annahu akha sayyidi shabab, ya kwamba yeye na ndugu yake, huwa wa akhahu, yeye na ndugu yake sayyida shababi ahli aljanna, ndiye kijana wa vijana wa peponi. Tukajua kwa athari hizi mbili ya kwamba talaka uasili wake ni uhalali.
Lakini zipo hali ambazo wamezizungumza wanawachuoni wa Hanabila, wao wakasema itatoka talaka kwa hali hizo kutoka katika uhalali kuja katika hukumu nyingine, ikiwa ni haram au ikiwa ni makruh au ikiwa ni mubah au ikiwa ni wajib. Hali hizi wakasema wanawachuoni hawa wa Hanabila, qad yakunu talaq wajiba, wakati mwingine talaka huwa ni jambo la lazima, ni wajibu kutolewa, au muharraman, au huenda wakati mwingine ikawa ni haram, au mubaha, au wakati mwingine ikawa ni mubaha, ni halali, au manduba ilaihi, na wakati mwingine talaka huwa ni sunna. Kwa maana mwanamume kama mwanamume anatakiwa katika hali hizi azizingatie na azijue. Ipi talaka ya wajib? Wakasema watu wa Hanabila ya kwamba huwa talaqu alwaqi' baina huduthi, huwa talaqu alwaqi' ba'da huduthi baina az-zawjayn ash-shiqaq bi ayi sababin min al-asbabi. Hiyo ni talaka ambayo inatuka baada ya kutokea magomvi baina ya wanandoa wawili kwa sababu yoyote miongoni mwa sababu. Wa kana alwasilatu alwahida, ikawa njia pekee liqati hadha shiqaq, ya kuweza kuondoa magomvi haya, huwa talaq, ni talaka. Hapa talaka itakuwa ni jambo la wajib kwa sababu ndoa imeenda kushindwa kwa kupitia njia zile za sulhu, njia za kurekebishana, lakini njia zote zikashindwa, likaja tamko la talaka likawa katika hali hii ni jambo la wajib. Lakini pia talaka huwa ni haramu. Wakati gani talaka huwa ni haramu? Idha kana at-talaq alwaqi' min ghairi hajatin ilayhi, ni pale itakapokuwa talaka inayotolewa imetolewa talaka hii bila haja yoyote, hakuna magomvi, hakuna sababu yoyote ya msingi ya kumwacha au ya kutoa talaka. Wakati huu talaka itaingia katika fungu la kwamba ni haramu. Kwa sababu gani? Tunayo dalili ya hadithi ya Abu Huraira ambayo ameipokea Imamu Bazzar. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la yuhibbu Allah idha'ata almal, Allah subhanahu wa ta'ala hapendi mwanadamu kuipoteza mali. Wa kathratu sual, lakini pia wa kathrata sual, lakini pia kuuliza ovyo ovyo, wala qil wala qal, wala kuropokwa ovyo ovyo. Yani Allah subhanahu wa ta'ala hapendi mwanadamu kuipoteza mali. Lakini pia hadithi ya Ubada ibn Samit ambayo ameipokea Imamu Ibn Majah, Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi hii Ubada ibn Samit anasema anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama qada, Mtume sallallahu alayhi wasallama alihukumu anna la dharara wala dhirara, ya kwamba mwanadamu hatakiwi kujidhuru yeye mwenyewe wala kumdhuru mwingine. Hivyo hadithi ya kwanza tumeiona Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa anatuhabarisha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la yuhibbu idha'ata almal, hapendi mtu kuipoteza mali. Na suala la kuoa na kuacha, kuoa na kuacha ni miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea mali kupotea bila ya sababu. Lakini pia katika kuitoa talaka kuna madhara. Huenda mtu akajidhuru yeye mwenyewe katika kumwacha mkewe, au huenda akamdhuru mkewe katika kumwacha, au huenda akaidhuru familia ambayo yeye alikuwa anaibeba katika mabega yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza kwa jambo lolote ambalo litakuwa lina madhara kwa mtu binafsi au lina madhara kwa mwingine. Tendo hili akaliambia kwamba halifai katika Uislamu kwa kauli yake aliyosema la dharara wala dhirara. Na talaka huwa ni mubah. Talaka mubaha ni talaka ambayo anaitoa mwanamume inda alhajati ilaihi, wakati inapopelekea haja au inapokuwepo haja ya huyo mtu kumwacha mkewe. Mithlu an takuna almar'at sayyi'ul khuluq, kama vile mwanamke kuwa ni mwanamke mwenye tabia mbaya, au sayyi'ul ashra, au maisha yake anayoishi pamoja na mumewe haishi maisha yaliyokuwa mazuri, na kuthibiti madhara. Idha qarrara zawju albaqa maaha, kama mwanamume ataamua kubakia na mwanamke huyu, madhara yatakuwepo kwake yeye. Ikiwa itathibiti kwamba madhara yatakuwepo pindi endapo mimi nitabakia na mwanamke huyu, basi Uislamu umekuruhusu mwanamke huyu kumwacha, kwa sababu pia Uislamu hautakiwi kwa Muislamu kumdhuru Muislamu mwenziwe au kujidhuru yeye mwenyewe, ikiwa hakuna hali, kwa maana hakuna njia ya kuweza kutatua madhara haya na matatizo haya ambayo mwanamke ameyasababisha katika ndoa yake. Wakati huo talaka itakuwa ni halali. Talaka wakati mwingine huwa ni sunna, wanasema watu wa Hanabila. Wakati gani talaka inakuwa ni sunna? Idha kana at-talaq alwaqi' inda tarki almar'at wajibataha min rabbiha au nahwi rabbiha, ni pale mwanamke atakapokuwa ni mwenye kuacha uwajibu wake kwa upande wa Mola wake. Kwa mfano, katarkiha salah almafrudha, kama vile mwanamke kuwa hasali swala za fardhi. Kwa maana ikiwa mwanamke si mwenye kutekeleza ibada ya sala, ikiwa mwanamke si mwenye kusimamisha zile fardhi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhia waja wake, wakati huu mwanamume unatakiwa umwache mkeo. Mwanamke huyu hafai kuishi na wewe katika ndoa kwa sababu ya uzembe anaoufanya katika kuacha yale maamrisho ya Mola wake kama vile sala, saumu na ibada nyingine ambazo ni faradhi kwake yeye. Wakasema watu wa Hanabila jambo hili ni sunna kulifanya. Dalili ya haya wameyaleta ni katika dalili za kiakili, kama Imamu Ahmadu rahimahullah amesema, la yanbaghi lizawj an yubqiya zawjatahu fi ismatihi walhalu hakadha, haitakikani kwa mwanamume kumbakiza mwanamke katika ndoa yake hali ya kuwa mwanamke hatekelezi nyajibu ambazo ameamrishwa na Mola wake kuzitekeleza, hali ya kuwa mwanamke hatekelezi swala zake tano, hali ya kuwa mwanamke hasimamishi nguzo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezifaradhisha kwa mwanamke huyu. Kwa maana mwanamke ikiwa hasali, ikiwa mwanamke huyu ni mzembe katika ibada za kumwabudu Mola wake, wanawachuoni hawa wa Hanabila wanasema ni sunna kwa mwanamume kumwacha mwanamke huyo na kumpa talaka aende, kwa sababu mwanamke katika hali hii tusabibu lizaujiha naqsan fi dini, mwanamke huyu atasababisha mapungufu ya kidini kwa mumewe, lakini pia huenda tufsidu almar'a firasha zawjiha, akaharibu mwanamke kitanda cha mumewe, watudkhilu fil usrat ma laysa minhu, na kuingiza katika familia kitu ambacho hakitakikani kuingia katika familia hii. Lakini tukija tukiangalia kiujumla, talaka uwasili wake katika Uislamu ni jambo la halali pindi endapo ikapatikana sababu miongoni mwa sababu ambazo zinahalalisha kwa mwanamme kutoa talaka, si tu kama vile ambavyo wanatoa talaka baadhi ya watu bila ya sababu, kwa sababu tu ya mapenzi, mmempenda huyu basi huyu namwacha, kama tutakavyokuja kuangalia tofauti kati ya talaka katika Uislamu na talaka katika dini nyingine. Tuje tuangalie kipengele hichi muhimu, tofauti kati ya talaka ndani ya Uislamu na dini ambayo siyo ya Uislamu. Sheria zimekhtalifiana, dini zimekhtalifiana mienendo yake na sheria zake, lakini pia maamrisho yake. Talaka katika Uislamu kama tulivyokwisha kuiona, uhalisia wake ni uhalali, pamoja na kwamba zipo hali ambazo zinaifanya talaka hii zitoke katika uhalali kuja katika uwajib, zije katika uharamu, zije katika usunna, zije katika hali nyingine. Lakini talaka hii katika mtazamo ya Kiislamu inatofautiana na talaka zilizopo katika dini nyingine. Hebu tupige mfano katika mada ambayo tunayo, talaka Katika Uyahudi tuzungumze talaka ndani ya Uyahudi. Mayahudi wao wanaizingatia talaka ya kwamba ni jambo la halali, kama vile ambavyo Uislamu unaizingatia talaka kiasili ni jambo la halali, nao Mayahudi kwa wao wakaizingatia talaka ni jambo la halali, na yale ambayo yameandikwa katika vitabu vyao, katika sheria zao na hupita matendo, ni kwamba talaka kwa wao ni halali bila ya udhuru, bila ya sababu, kinyume na Uislamu. Uislamu umeihalalisha talaka, lakini ni pale patakapopatikana sababu, patakapopatikana njia za kuweza kutoa uhalali wa Muislamu kumwacha mkewe. Ama Mayahudi wao wamehalalisha talaka sawasawa kuwe na udhuru au kusiwe na udhuru, sawasawa kuwe na sababu au kusiwe na sababu. Kwa mfano, lau wajada ar-rajulu al-yahudiy imra'a fa'ajabathu imma lijamaliha au bi ayi shay'in wa arada an yatazawajaha talaqa zawjatahu wa yatazawwaju allati ajabathu. Mwanamme wa Kiyahudi endapo akaona mwanamke mzuri akamvutia ima kwa uzuri wake ama kwa hali nyingine yoyote, na akataka mwanamme huyu wa Kiyahudi kumuoa mwanamke huyu aliyemvutia, humuacha mkewe aliyekuwa naye na kumuoa yule ambaye amemvutia. Lakini kwa uadilifu kuhusiana na masala ya hawa Mayahudi kwa jambo hili la talaka, tulete husni dhanni kwa wao. Wakaleta kwamba talaka wao huwa wanaacha, lakini pale panapopatikana sababu miongoni mwa sababu. Ingawaje katika Uislamu sababu ambazo wao pengine huenda wakazitaja hazihesabiki kama ni sababu za msingi. Wao walizigawanya hizi nyudhuru za kuweza kumwacha mke katika mafungu mawili. Fungu moja, wujudu aibin min uyubi alkhalqiyya, kupatikana kasoro miongoni mwa kasoro za kimaumbile. Yani Myahudi anayo nafasi ya kumwacha mkewe pale tu mwanamke anapokuwa na aibu miongoni mwa aibu, anapokuwa na kasoro miongoni mwa kasoro za kimaumbile. Ka antakuna lizaujati alama au alamash au alamash, yani kuwa kwa mfano mwanamke ni kipofu au ni amash. Amash ni yule ambaye ana upungufu wa kuona. Kuna baadhi ya watu pindi wanapotaka kuangalia kitu hukaribisha kitu hicho katika macho yao, kwa mfano. Kwa hiyo ule udhaifu wa macho wao wanaichukulia ni sababu tosha ya mwanamume kumwacha mkewe, au kutokwa na machozi katika macho yake katika mu'dhamil awqat, nyakati zilizokuwa nyingi. Ikiwa mwanamke huyu anatokwa na machozi ovyo ovyo, wao wanaichukulia kwamba ni sababu miongoni mwa sababu zinazohalalisha kwa wao kumwacha mwanamke. Au kanat ahwal, au kuwa mwanamke ni mwenye kengeza, kwa maana macho yake yanaangalia pande mbili kwa wakati mmoja, au yanaangalia sehemu ambayo sio lengwa. Pengine huenda ukamuona mtu anaangalia upande lakini anaangalia sawa sawa. Kwa hii pia nayo ni sababu miongoni mwa sababu wao wanazoziona zinafaa kwa sababu hii mwanamume kumwacha mkewe. Au abkhar, au kuwa mwanamke ni abkhar, wakatumia kalima abkhar kwa maana abkhar ni mwanamke ambaye ana harufu mbaya ya mdomo. Wao pia wakaichukulia sababu hii ya kwamba mwanamke atakapokuwa ni ana sababu ya kutokwa na harufu mbaya katika mdomo wake ni sababu toshelezi ambayo inawafanya wao wamwache mwanamke. Au ahdab, au mwanamke ambaye ana nundu katika mgongo wake. Au araj, au mwanamke ambaye ana kilema. Au akim, au mwanamke ambaye akima ni tasa. Kwa maana hizi ni sababu ambazo wao miongoni mwa sababu za kimaumbile wao ambao wanaziona kwamba ni sababu toshelezi za mwanamume kumwacha mwanamke. Kwa hiyo kwao Mayahudi, mwanamke anapokuwa ana kasoro za kimaumbile, upofu ama upungufu wa kuona Au kutokwa na machozi, au pengine kutokwa na harufu mbaya katika mdomo wake, au pengine kuwa ana nundu katika mgongo wake, au pengine hazai, hajaruzukiwa kupata kizazi. Hizi ni sababu ambazo wao wanaona ni sababu za msingi kwa mwanamume kumwacha mkewe. Na kipengele cha pili wakagawanya, wakazileta wujudu sababin, wujudi aibin min uyubi alkhuluqiyya, kuwepo na kasoro miongoni mwa kasoro za kitabia. Fungu la kwanza ni kasoro za kimaumbile. Fungu la pili wakaweka kasoro za kitabia. Ka antakuna biha waqaha, kama kwamba huyu mwanamke ni mpungufu wa aibu, ni mtu ambaye hana aibu, au tharthara, au ni mwanamke ambaye ni mropokwaji, kwa maana ni mtu ambaye anaongea maneno ovyo ovyo, na ni mtu ambaye anafikisha upeo, neno ukiliongea kidogo, lakini yeye anazidisha yake anayojua yeye mwenyewe. Au wasakha, au shakasa, au akawa ni mtu ambaye ana tabia mbaya katika kuishi na mume wake, au ni mtu ambaye ana tabia mbaya za kimaumbile. Au inadan, au mwanamke ambaye ni king'ang'anizi, haelewi, kwa maana ni mwenye kukhalifiana na haki wakati wowote utakapomwelekeza jambo, yeye haelewi. Mwanamke huyu anafuata yale ambayo akili yake na ufahamu wake unampelekea na kumuonesha kwamba haya ndiyo ninayotaka kuyafanya. Au israf, au mwanamke ambaye ni mharibifu wa mali, mwanamke ambaye si mpangiliaji mzuri wa maisha katika kutumia maisha haya tuliyokuwa nayo. Au tuhmatan, au vile, au nahma. Walitumia neno nahma, na nahma ni mwanamke ambaye ana matamanio kupita kiasi, mwanamke ambaye ana matamanio makubwa. Pia wakaja wakaweka katika fungu ambalo ni la kimaumbile, lakini wao wakaliweka ni katika fungu la kitabia. Au bitna, au mwanamke mwenye kula sana, kwa maana kwa wao mwanamke ambaye anakula sana, ana tumbo kubwa ambalo hili tumbo linampelekea yeye kula sana, au tumbo lake ni dogo lakini ni tumbo ambalo linampelekea yeye kula kupita kiasi. Hii ni sababu miongoni mwa sababu wao wanaiona ni sababu tosha kumpelekea mtu kumwacha mwanamke. Au taannuq fil mat'ami, au kupenda kula vile vya ufahari. Mwanamke ambaye akipelekewa na mumewe chakula ambacho amekipata mumewe, yeye hajali, anaona mimi nataka nile kitu fulani, mimi napenda nile kitu fulani. Yani ni mtu ambaye anapenda ule utaannuq fi taami, kula vyakula ambavyo yeye anavipenda vinamvutia, vyakula ambavyo ni vya kifahari. Hii pia nayo wanaiona ni sababu miongoni mwa sababu zinazomhalalishia mwanamme wa Kiyahudi kumpa talaka mwanamke. Au fakhfakha, wakatumia fakhfakha. Fakhfakha ni kujifakharisha, mwanamke ambaye anajifakharisha, mwanamke ambaye anapenda ufahari, wao pia wameiweka ni sababu miongoni mwa sababu za kitabia ambazo zinampa uhalali mwanamume kumwacha mkewe. Lakini tabia iliyokuwa ni yenye nguvu kabisa zinazomhalalishia mwanamume wa Kiyahudi kumwacha mkewe, an takuna azania, ni kule mwanamke kuwa ni mzinifu. Awil ishaa indahum kafia, pia wakasema sisi kuenezwa tu ile tabia ya uzinzi kwetu sisi inatosha kuwa ni sababu ya kumwacha mwanamke. Wa illam tathbut, hata kama kosa hili halikuthibiti kwa mwanamke. Kwa maana kama mwanamke ataenezewa kwamba ni mzinzi, kwa wao inatosha kuwa ni sababu ya kuwa ni uhalali kwao kumwacha mwanamke, na wala si lazima awe mwanamke huyu ni mzinzi kweli, kule kuenezwa tu. Kwa hiyo utawakuta Wayahudi katika kuihalalisha talaka kwa wao wanazo sababu za kimaumbile, wanazo sababu za kitabia. Kwa hiyo itakapopatikana sababu miongoni mwa sababu hizi, mwanamme wa Kiyahudi inakuwa ni halali kwake yeye kumwacha mkewe. Aibu zote hizi ambazo tumezitaja zinampa nafasi mwanamme wa Kiyahudi au zinampa haki ya kuweza kumwacha mkewe bila hata ya kulaumiwa. Ama ukija katika upande wa pili, Ambaye ni mume, mume ambaye ni mke, mke falaisa laha haq fi talabi talaq, hana yeye mke haki ya kuomba talaka, min zaujiha, kumwomba mumewe, mahma kanat uyubi zaujiha, vyovyote itakavyokuwa mumewe ana aibu, kasoro zozote atakazokuwa mumewe anazo kasoro hizo, hata walau thabata anna zaujaha zana, hata kama ikithibiti kwamba mumewe amezini, thubutan hakikia, kule kuthibiti kwa kweli kweli, wao wanaona kwamba hii siyo sababu tosha ya mwanamke kuomba talaka kwa mumewe. Kwa maana mwanamke wa Kiyahudi hana haki ya kuomba talaka kwa mumewe, kinyume na mwanamke wa Kiislamu pindi itakapotokea kasoro ambazo zinamhalalishia yeye mwanamke wa Kiislamu kuomba talaka, anaruhusiwa kuomba talaka bila ya kizuizi, lakini mwanamke wa Kiyahudi hana nafasi ya kuomba talaka. Insha Allah, kipindi kinachokuja tutazungumzia talaka, tofauti kati ya talaka ndani ya Uislamu na talaka ndani ya Ukristo. Insha Allah, tunapenda kutaarifu ili uweze kufuatilia kipindi kinachokuja, uweze kuitambua neema ya Uislamu ambayo sisi tumeipata na yale ambayo yanakhtalifiana kati ya Uislamu pamoja na dini nyingine katika masala ya talaka. Wa ila huna, wassalamu alaikum wal afwa minkum.